Simama.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen Kwamboka.
Unatoka kwa ibada.
Nimetoka kwa ibada.
Ibada ya leo imekuwaje?
Ilikuwa tamu sana.
Ni nini unaweza ambia watu ambao hawakuweza kuhudhuria?
Mimi nilikuja hapo kama huyu mtoto asubuhi alifenti. Lakini vile tulifika hapa amekunywa damu ya Yesu. Ameamka na ameongea, hata ile chupa yenye alikuwa nayo imeisha.
Amen. Hivyo tuseme mtoto alikuwa anaongea asubuhi.
Alianguka chini. Nikitoka bafuni nilimwacha. Na yeye anaenda kujisaidia. Dakika kidogo wenzake wananiambia mtoto ameanguka ongee. Kuona nikapata mtoto amekuwa mhuru. Nikambeba nimemleta hapa, ameongea. Sasa yuko vizuri.
Mbali na hiyo ni nini tena? Okay, so unaona hiyo mtoto amepata uponyaji na hata tunashukuru Mungu.
Yeah, hata mimi
Na mbali na hiyo ni nini kingine ambacho ni labda ulipata na ama ulishuhudia ama ni mafunzo yapi ulipata yenye unatarajia yanaenda kukusaidia kwenda mbele?
hiyo nimepata mafundisho mengi kuhusu mimi vile niko hivi. Nilitoa testimony yangu kidogo, sikukuwa na nimeolewa, lakini vile mafundisho nimeyapata yataenda kunisaidia maishani mwangu. Hivi nilikuwa mpango wa kando siku mingi, lakini kupitia hii naona mahubiri yataenda kunisaidia sana. Juu kama hii mipango ya kando ndio imefanya hii magonjwa yote inakuja, hii nimesema.
Umeamua kusurrender kabisa.
Nimeamua kusurrender kabisa.
Unaweza ambia nini yule mwenye hakuweza kuhudhuria kuhusiana na habari ya leo?
Nawaambia hivi wenzangu, hii kanisa ya New Life inaokoa na inaponya na inapenda.
Kuna hili jambo lenye umezungumzia kuhusiana na mpango wa kando. Na ni kulingana na vile hii habari inafikianga watu huko nje, unajua ibada mingi za kanisani hapo unapata ziko live na kesi mingi ambazo zinatatuliwa hapa kanisani zinakuanga, yani huwa zinakuanga za mostly mpango wa kando. Na ni response gani ama ni feedback gani watu wanapeana hapo nje kuhusiana na mafunzo kama hayo wakati wa kutatua shida kama hizi?
Sawa, wacha niseme saidi yangu. Sio mimi peke yangu niko mpango, ni wengi. Kama unajua hapo anatuerefusha juu sisi kama sisi wamama, labda wazee wetu waliaga dunia kitambo, ni vizuri tufundishwe tujue jinsi vile tutaishi kuliko tuanze kuhangaika mara leo kuna huyu labda bibi yake ataingia wakati wowote upate umepasuliwa hata kichwa bila wewe kujua.
Yani hayo ni maneno matamu sana, hata sikutarajia kama unaweza elimisha watu hivyo.
Yes.
Kumalizia kuna vile jina la kanisa, kuna wenye wanaizungumzia vibaya, kuna wenye wanaizungumzia vizuri. Sasa wewe mwenye umefika hapa hadi umethibitisha hata vile vitu zinafanyika, unaweza ambia nini wale wenye wajui chochote?
Naambia wale wenzangu wako nchi, tafadhali New Life, wacha maneno yenye mtu anakuambia mwenye hajafika hapa ndani. Mimi nimefika, nimejionea macho kwa macho huduma ya New Life ni tamu sana na inaokoa
Inaokoa na inaponya.
na inaponya.
Sasa ibada ya meza ya Bwana vile ilianza last week na bado inaendelea, ni nini unaweza ambia watu kuhusiana na ibada, na umeona kuna mafanikio yapi yenye yanaenda kutokea kulingana, yani kutokana na hiyo ibada?
Nimeona kama sasa saidi yangu mimi ele vile nilikuwa na mgonjwa amepona. Naambia wenzangu wenye wanatuangalia hata Facebook hata WhatsApp watimize New Life, sio ya uongo. Wengine wanasema ni wachawi wala ni nini. Hakuna uchawi, hao ni wachawi wa Yesu.
Naomba uongee kitu kuhusiana na mchungaji wetu hapa Kisii, Pastor Gillak.
Pastor Gillak mwisho hana neno na mtu. Juu maneno yenye anatoa kwa mdomo yake ni ukweli pekee. Na mwenye hajaamini akuje kanisani aone vile anafanya. Saa hii vile niko hivi nimeona mtoto mwenye alikuwa atembei, anatembea na fimbo, ameshikwa mkono na ametembea.
Nashukuru sana mama kwa muda wako. Uwe na nyakati njema, karibu tena. Ukifika nyumbani unaweza ukaambia wale wenye wanakuangalia.
Asante.